I'm so glad you're in my life. I'm so
Bwana kuna ni mlima mrefu gani Bwana huwezi kuondoa? Hakuna gumu kwako, hakuna, hakuna. Hata kwenye maji mengi Bwana unatupitisha, hakuna gumu kwako, hakuna, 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 hakuna usiloweza Yawe. Wewe ni Mungu, Mungu wetu, hakuna, oh, hakuna silowe maishani mwetu Bwana. Oh, huwezi kushindwa na jambo lolote Mfalme, huwezi kushindwa na jambo lolote Bwana. Wewe unaweza kila kitu, ndio maana tunakuamini. Hakuna usiloweza Jehova, hakuna kweli, hakuna, hakuna gumu kwako, hakuna. Oh, wewe ni Mungu, Mungu wetu, unaweza Bwana. Hakuna, oh, hakuna. Oh, wewe ni Mungu, Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, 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 hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna, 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 kweli hakuna. Oh, hakuna usiloweza.
Hebu inua sauti yako pamoja nami, mshukuru Mungu tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, tunakuabudu, asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu, na asante kwa sababu umetulinda usiku wa leo, umetuokoa na ajali na hatari za kufa na mauti, umetuponya, umetuleta katika nyumba hii. Jina lako libarikiwe, mfalme wa utukufu wote.
Tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi, nasi tunakuadhimisha, tunakuenzi Mungu wetu. Jina lako litukuzwe. Heshima na utukufu na mamlaka na nguvu na uweza na ujasiri na hekima na maarifa zina wewe peke yako. Tunakuabudu, tunakuadhimisha, mfalme wa wafalme. Baba, asante kwa sababu ya sana majira na wakati huu tena. Nami ninakusihi wabariki watoto wako hawa wanaotusikia sasa, wale wanaotusikia mahali mahali popote pale duniani. Ninakusihi kwa nguvu yako ya kimbingu na kwa uweza wako ajabu kapate kusema nasi. Tunazivunja hila zote za adui, maroho yote ya kuzimu na maroho ya uharibifu na laana, kila aina ya maagano ya kipepo, wachawi wa kila namna, nguvu ya giza, roho za mauti, mamlaka za giza, manguvu yote ya uharibifu tunayavunja, kila hekima ya kichawi na maarifa ya kiganga, ufahamu wa kipepo tunavunja kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kabisa vita vya kila namna, pembe za uasi, kila aina ya maroho ya mpinga Kristo na maroho ya uasi na laana. Tunazivunja nguvu zote za adui, tunaziharibu kwa damu ya Yesu. Baba, tunaachilia damu yako ya thamani kapate kumiliki na kutawala katikati yetu. Ninawapaka watoto wako na damu ya Yesu, hata kwa ajili ya wale wanaotusikia wakiwa wagonjwa. Baba, tunaachilia damu ya Yesu juu yao, wawe na uzima, kisha wawe na utele. Damu yako ya thamani katunenee mema. Uwabariki watoto wako wote katika nyumba hii. Bwana, useme nasi, uaminifu wako utufunike, useme na ulimwengu waziwazi, na utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka na ujasiri zina wewe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina. Pigie tena Jehova makofi mengi. Haleluya.
Hata ndimi elfu elfu
Hebu imba pamoja nasi korasi hii.
hazitoshi kweli,
Jesus.
Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili, hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, Bwana Yesu kumsifu, oh, kwa zake fadhili, hata ndimi elfu elfu hazitoshi
Hazitoshi
kweli, Bwana.
Bwana Yesu
Unaweza ukainua mikono yako juu kabisa. Haleluya, haleluya, alikufa.
Bwana alikufa.
Oh, haleluya, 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 alikufa Kalvari. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu. Wamama wapi vigelegele kwa Jehova? Oh, hey, haleluya, haleluya, alikufa Kalvari. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 alikufa Yesu Kalvari. Haleluya, oh, hey, haleluya, amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawashukuru sana praise team.
Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Niendelee kutangaza pale nje pana kadi kwa ajili ya wale ambao wanajisikia kuguswa kwa ajili ya marekebisho yetu ya teknolojia ya habari. Na pamoja nami ninamshukuru Mungu sana. Nina bwana harusi mtarajiwa hapa, ufike hapa mbele. Tungempigia Jehova makofi mengi ya shangwe. Huyu handsome boy anaoa, makofi yanaeleweka. Ninamshukuru Mungu, ni mtumishi wa Mungu ambaye ninatumika naye hapa katika praise team, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Amekuwa pia mwalimu wetu wa praise team na pia anapiga kinanda, ni mtaalamu pia wa mitambo na amenisaidia sana. Ukiona ibada hii inaruka, anahusika kwa kiwango kikubwa. Ngoja atutajie jina lake, atuambie harusi yake ni ya lini. Karibu.
Bwana asifiwe. Naitwa John Honore. Harusi itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 6 tarehe 10, yaani wiki ijayo, Jumapili ya wiki ile nyingine,
Na huyu ndugu yetu tunashiriki naye ibada ya asubuhi hapa, kama anavyosema, kuna Wakatoliki, kuna Wamoravian, kuna Wapentekoste, na yeye pia ni Mpentekoste. Unasali wapi?
kwa Pastor Deo Lubala Weda Live ambayo iko Kimara Baruti.
Asante sana, makofi mengi jamani. Hili ni kanisa ambalo tunakutana nalo na hawa wote tunashirikiana nao ibada ya asubuhi. Masifu ya asubuhi ni ya madhehebu yote. Punga mkono wako pamoja nami. Na mimi ndio mchungaji wa madhehebu yote pia, yaani ni padri, mchungaji wa madhehebu yote na pia ni padri. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili yake kwa kutunza ushuhuda, lakini pia kwa ajili ya mipango yake ya maandalizi ya harusi. Na niwaombe ninyi mlioko hapa, wale wanaotusikia na hasa wale walioko abroad ambao wanatusikia, yeye ndiye anashughulika na mitambo yetu. Mnaweza mkamtia moyo hata kwa kadi ya harusi, hata kwa zawadi ya harusi, chochote ambacho mnaona kinafaa. Piga magoti hapa dogo. Let us pray. Simama pale ulipo tuombe kwa ajili yake na inua mkono wako juu yake tena. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya jinsi ulivyompigania tangu kuzaliwa hata sasa, na anaenda kufika wakati wa kufunga ndoa. Ninamuombea umbariki e Bwana, pamoja na mke wake mtarajiwa na familia mpya unayoitengeneza tena katika jamii yetu. Umbariki na utukufu wako ukae pamoja naye. Funike na uwepo wako wa kimbingu na nguvu yako ya kipekee. Damu ya Yesu Kristo ikimnenea mema. Tunaomba kwa ajili ya maandalizi yote. Tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto uwalinde. Tunakataa mauti, tunakataa misiba, tunakataa maroho ya uharibifu na kila aina ya laana kwa jina la Yesu. Bariki mtoto wako hivi leo na maandalizi yote. Nami ninamfunika kwa damu yako ya thamani. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi tungesema amina kwa vigelegele. Haleluya. Mungu akubariki sana. Asante sana. Atakuwa pale na vijana wenzake pamoja naye watakuwa na kadi ambayo ukipenda unaweza ukachukua na ukamtia moyo. Mungu akubariki. Fungua Biblia yako pamoja nami, kitabu cha Waamuzi mlango wa 11. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11. Nataka tena kusoma mistari ile 11 na kitu ambacho nataka kumaliza asubuhi ya leo, na jioni tutaendelea na kitabu cha Agano Jipya. Kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tafadhali niruhusu nitangulie kusoma mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa shujaa sana. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akakimbia, akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akamwambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uwe pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gilead. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Wakaweka nadhiri, hakika tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao wakamfanya awe kichwa tena mkuu wao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Hebu soma mlango wa 12 mstari wa 7. Mlango wa 12 mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Mlango wa 12, hicho kitabu cha Waamuzi, mlango wa 12 mstari wa 7, Biblia inasema, huyo Yefta akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 6. Huyo Yefta akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 6. Ndipo akafa Yefta Mgileadi, akazikwa katika miji ya Gileadi mmojawapo. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya saa na majira na wakati huu. Tunanyenyekea sana na mioyo yetu inashuka mno, e Mungu, ili wewe upate kuinuliwa katikati yetu. Tazama, nimekutukuza katikati ya watu hawa, naam, liinuliwe na kutukuzwa na kuhimidiwa jina lako. Basi e Bwana, upende kusema na kanisa lako waziwazi, useme nasi Mungu wetu, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nataka kumaliza juu ya kitabu hiki cha Yefta, katika habari ya Yefta na kwa habari ya nadhiri ya Yefta. Na hapa ninazungumza juu ya miaka ya Yefta Tobu, kichwa chetu cha mahubiri, mafundisho. Actually leo ninafundisha, jana usiku, jana juzi nimehubiri hapa, nimepiga piga kelele, lakini leo ninafundisha. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Haleluya. Miaka ya Yefta Tobu, miaka ya Yefta Tobu, miaka ya Yefta Tobu. Biblia inasema Yefta alikuwa ni mtu shujaa sana, na katika ushujaa aliyokuwa nao alikuwa anajijua kwamba yeye ni shujaa, na watu walifahamu kwamba yeye ni shujaa. Kwanza alijitambua kwamba mimi ni nani, Yefta, na akatambua kwamba yeye ni shujaa. Na ninataka nizungumze kidogo hapa. Unajua mimi ni muumini au ni mwathirika. Unajua mwathirika wa religious economy, yani ni mwathirika, ningesema nimedata. Hello? Kwa wakati mwingine ninaposoma Biblia na nikakutana na kitu ambacho kinahusiana na religious economy, ninashindwa kuahirisha. I know kwamba nina nafasi ya kuzungumza sana kwenye mambo ya personality development kuanzia Jumatatu. Lakini nataka nizungumze kidogo hapa jambo la msingi kwamba Yefta alijitambua kwamba yeye ni nani. Alijitambua kwamba ni shujaa. Lakini pia watu waliomzingira walitambua kwamba ni shujaa. Maanake Biblia inaeleza kabla hawajamfukuza walimtambua. Na hata kabla Yusufu hajafukuzwa katika nyumba ya Yakobo, ndugu zake walimtambua. Kabla ya vita vyovyote havijatokea kwenye maisha yako, maadui zako wamekutambua tayari. Na hata we mwenyewe unajitambua. Na kila mtu aliyeko hapa ana kitu chake.
Nilikuwa naombea watoto wa Sunday school wa miaka 3, wa miaka 4, wa miaka 5, watoto wadogo. Ninawauliza madaktari wanyooshe mikono, wanajua kwamba wanataka kuwa madaktari. Ma advocate, wanasheria wananyosha mikono, watoto wa Sunday school wananyosha mikono. Na wauliza watu wa mapilot wa kurusha ndege wananyosha mikono, wanajeshi, ma commanding officer, ma major general wananyosha mikono, wanasiasa, wabunge, mawaziri wananyosha mikono, wachungaji, maaskofu na mapadri wananyosha mikono. They know, kila mtu anajijua ya kwamba yeye ni nani, na wala usijidanganye. Na wakati unapozungumza juu ya personality development, kuna watu ambao wameachana na personality zao, wamegawanyika hapo katikati, wameondoka, anaishi kwingine na personality yake inaishi kwingine. Hebu punga mkono wako pamoja nami. You know, hata kama TCU walikupangia, lakini unafahamu wewe ni nani binafsi. Are we together? You know. Sasa huyu bwana alijua ya kwamba yeye ni shujaa. Waliomzingira walifahamu kwamba yeye ni shujaa, na kile kilichotokea wakaanza kumuondosha upesi katika hiyo nchi. Kwa maana kile kinachoonekana katikati yako na wale watu wanapokuona na mazingira yanapokuona, yanaweza yakafika mahali ya kusilence your personality. And don't allow people to silence your personality. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Don't allow people to silence your personality. Na personality za watu wengi zimekuwa very silent sasa. Lakini nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema hawa wali silence personality yake ya ushujaa. Wakamwambia Shh. Daudi alipokwenda kupigana, alipokwenda kupeleka mahindi ya kukaanga na bisi na jibini kwa ndugu zake, alipofika pale alikutana na kaka yake mkubwa, na yule kaka yake akamsilence. Nani amekuambia uje hapa? Nani amekuambia uje hapa kwenye vita na kujua kiburi chako, na kule nyumbani umemwacha nani? Akamsilence. Alipokwenda kwa Sauli akakazana, akapigana na personality, anajua ya kwamba mimi ndani yangu naweza kumpiga huyu jamaa. Akakazana, akatoka. Alipofika akakutana na Sauli. Sauli ni mfalme huyo. Huwezi kupigana na Mfilisti huyu, ni mtu wa vita tangu kuzaliwa kwake. Sasa mara ngapi umewekewa na ukatulia? Pengine ni maisha amekuwekea, pengine ni ukoo umekuwekea, pengine ni kwenye society unayoishi, wewe ni Mwafrika tu. Kuna mwingine wewe Mswahili tu. Kuna mwingine wewe mwanamke tu. Wengine haujasoma na umekuwa silent. Hawa walimwambia mwana wa kahaba, mtoto wa mwanamke kahaba, na sisi ni Waisraeli, baba yako alikuzalia kwa kahaba, astakafiru, haram kubwa, janaba. Akajisikia aondoke akimbilie Tobu. Na mimi nazungumza miaka ya Yefta Tobu. Alipokwenda Tobu, can you imagine miaka ya kukaa Tobu na namna alivyokuwa anajua personality yake kama shujaa, na namna ambavyo alikuwa na target ya kutoka pale alipo mpaka afikirie kwenye malengo makubwa ya kuwa mkuu wa nchi. Usifikiri ilikuwa ni miaka ya kwenda kukaa kimya. Ilikuwa ni miaka ambayo jamii imekukataa, familia imekukataa, na wewe mwenyewe kabisa with no doubt anafahamu kwamba mimi ni mtoto wa mwanamke kahaba. Anajua kabisa mimi ni mwana haramu. Lakini alikwenda Tobu, akaenda akaketi Tobu, akakaa Tobu, akafanya mazoezi ya kivita Tobu, akapiga push up Tobu, akajifunza kukimbia Tobu, akajifunza kukimbia kwenda kwenye mahandaki Tobu, akajifunza kuendesha vita Tobu, akajifunza bila Sio kwamba alikwenda jeshini, hakwenda Monduli, hakwenda Monduli hata kidogo. Alihakikisha ijapokuwa nimekosa uwezo wa kuhitimu kama Mwisraeli kwa nje, nikahitimu kuwa Mwisraeli, basi nitahitimu kwa ndani kuwa Mwisraeli. Haleluya! Pigie Bwana tena makofi kama unasikia kufanya hivyo. Haleluya! Kwa hiyo akaenda akahitimu ndani. Na mimi nataka nikwambie, na hata kabla sijafundisha, acha niambie dunia na wasomi wa dunia, dunia haihitaji wala haimtafuti mtu aliyehitimu kwa nje kwa kuvaa majoho kwa nje na kupiga picha za graduation na kupokea cheti kwa nje. Dunia ina shida na mtu aliyehitimu kwa ndani, akapokea cheti kwa ndani, akavaa majoho kwa ndani, akawa na understanding kwa ndani. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi yanayoeleweka. Waisraeli waliokuwa wamehitimu kwa nje, Waisraeli waliokuwa wamevaa majoho ya Kiisraeli kwa nje, hawakuweza kuleta suluhu ya ukombozi wa maisha yao. Wale wanajeshi waliokuwa wamehitimu kijeshi wakati wa Sauli hawakuweza kuleta ukombozi juu ya nchi yao. Lakini Daudi alipofika, hata walipomvalisha mavazi ya kivita ya graduation kwa nje alishindwa, lakini ndani alikuwa amehitimu. Na akamwambia Sauli, nivue mavazi haya, siwezi kwenda nayo, wala siwezi kutumia hizo silaha zenu. Mimi nimehitimu, ninapiganaga na dubu na simba porini, ninapigana wanapochukua kondoo wa baba yangu. Kwa hiyo kama Mungu aliyenishindia simba na dubu kule porini, atanishindia na Mfilisti huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hicho ndicho tunachozungumza juu ya personality development. Asubuhi nataka kusema nini hapa? Nataka kusema kuna miaka fulani katika maisha yako. Jana nilizungumza tena, nasikia nirudie tena. Ili uweze kufika mahali fulani, uachieve katika taaluma, uachieve katika huduma unayemtumikia nayo Mungu, uachieve katika maisha ya kawaida, ni lazima uwe na periods, uwe na miaka miwili, moja, mitatu, mitano, 10, ambayo unasema ndani ya miaka hii nimejifunga katika jambo fulani, na ni miaka ambayo ninaiombea. Hata Yusufu alikuwa na miaka 7 ya kukusanya, alafu akawa na miaka 7 ya kusupply wakati wa njaa. Kuna miaka ambayo lazima uhakikishe unaitumia vizuri. Na hii miaka ya Yefta Tobu ilikuwa ni miaka ya kujiweka vizuri. Hakukubalika kwa ndugu zake, potelea mbali. Wamemuondoa kwa aibu, potelea mbali. Wamempachika jina baya, mwana wa kahaba, potelea mbali. Lakini alikwenda kukaa Tobu. Mabibi na mabwana, hata asubuhi ya leo mimi najiona niko Tobu, na nikitoka kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Asubuhi ya leo kutoka nyumbani kwako na kuacha kitanda na kudrive na kuja, wengine kwa bodaboda, wengine kwa daladala, mpaka kwenye hii nyumba sio kitu cha kawaida. Hapa ni Tobu yangu kwa jina la Yesu. Hapa ni Tobu yako kwa jina la Yesu. Hapa ni Tobu yako, haitakuwa bure. Kuna kitu ambacho ni lazima kitokee kwenye maisha yako. Washindi wanaoamini pamoja nami wangempigia Jehova vigelegele. Haleluya. Hapa ni Tobu yako. Kuna kipindi ambacho katika miaka yako lazima ukiweke vizuri. Lazima uhakikishe nimeiweka miaka hii na mimi ninaisimamia. Lakini nataka nione unajifahamu kwa kiasi gani. Hawa alipokwenda Tobu, nataka nikwambie walikuja wenyewe kumtafuta na kumrudisha na kuwa akafikia mahali ambako anakuwa mkuu wa nchi, akawa mkuu wao. Lakini heshima alitengenezea Tobu. Nataka kwenda taratibu ili unielewe sawa sawa. Kuna watu ambao wanasema mimi ni mwinjilisti kabisa, mimi ni mwinjilisti. Lakini ukimwangalia huyu mwinjilisti hawezi kuhubiri hata kwenye jumuiya. Punga mkono wako pamoja. Hawezi kuhubiri hata kwenye jumuiya, lakini ni mwinjilisti. Na mimi nashangaa. Wewe ni mwinjilisti kweli? Hata jumuiya ya Manzese hawezi kukuita. Hata jumuiya ya Wazo Hili hawezi kukuita.
Hata majirani zako unaokaa nao kwenye nyumba hivi hawajui hata kama hapa wana mtumishi wa Bwana. Wanakujua kanisani kwenu kwa sababu una barua ya ajira. Are you crazy? Punga mkono wako pamoja nami. Haiwezekani. Lazima uwe umeshafikiri tu hata kabla sijakuhubiria kwamba kama wewe ni mwinjilisti, angalia wainjilisti wenzako waliowahi kuishi duniani, akina Roy Daman, akina Reinhard Bonnke, akina Moses Kulola. My God, my Lord. Ukiwaangalia watu ambao waliwahi kuwa na impact duniani, we lazima utatafuta tobu yako ya mahali pa kwenda kujichimbia mpaka ufanane na dunia inavyotaka uwe. Hauwezi kubaki hivi hivyo. Kuna watu hapa wana taaluma wamehitimu kwa nje. Nawaambia taaluma mlizohitimu nazo kwa nje haziwezi kuleta impact mpaka umehitimu kwa ndani. Sema amina pamoja nami. Wako wapi akina Moses Kulola leo? Wako wapi akina Billy Graham? Wako wapi akina Reinhard Bonnke? Wako wapi akina Roy Daman? Roy Daman alikuwa muombaji ambaye anasimama, aliwahi kuja hapa Dar es Salaam zaidi ya mara nyingi. Roy Daman alikuwa muombaji, kile kibabu kilikuwa kifupi fupi tu, wala sio mrefu kiasi cha hivyo. Alikuwa akisimama hapa, wainjilisti, kuna mwinjilisti alikuwa anatoka Kenya, alikuwa anaitwa George Jijana, alikuwa anaitwa GG. Alikuwa anahubiri hapa Jangwani, alikuwa anahubiri Roy Daman. Unaona muujiza mpaka unashangaa. Anainuka kuinua mikono kuomba hivi, unaona viwete wanatupa mabaiskeli wanainuka kama kitu cha ajabu. Hao ndio waombaji walioomba. Wako waombaji leo kwenye fellowship wamejifunza kuombaomba hapa, wanaomba, wananena kwa lugha hata sielewagi hata lugha yenyewe, manake hata sio lugha kimkeni, yani sijui hata nikwambieje. Naona ni sasa mimi nashindwa kuelewa what is that. Kama unaendesha bodaboda, umewahi kufikiri kama unataka kuwa muombaji ukatafuta tobu yako ukajichimbia mahali ili uwe muombaji? Tuna problem nyingi kwenye society. Watu wana mauvimbe ya kansa, watu wana magonjwa wamelazwa mahospitali, watu wana matatizo. Wewe unakuja kutuendeshea bodaboda kanisani, nayo ni muombaji huyo? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ninaombaga, mimi ni muombaji, niko na Pastor Kimaro. Hebu omba. Ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatuelewi. Sasa hiyo pupupupu yako ilete basi hata impact. Tuone basi hata impact. Tumeona hakuna impact ya hiyo pupupupu. Basi hiyo pupupupu ingeleta hata maana. Hakuna impact yoyote. Hebu mwambie jirani yako, tafuta tobu yako. Tafuta tobu yako. Waimbaji na nyie mnakuja kutuimbia imbia hapa. My God, my Lord. Hivi hata hamwangaliagi, mie mkifungua simu zenu mnaangalia WhatsApp tu. Nenda abroad. Ona watu walioimba wadada. Kuna akina Rebecca Malope wa South Africa. Leo wametunukiwa PhD duniani kwa kushika mic namna hii. Wanaimba dunia inatikisika. South Africa watu wanaimba, watu wanaandaa makongamano ya sifa yanaeleweka. Hapa watu wana kikohozi cha ugoro. Na wanakuambia tunaimba. Naimba nini? Mimi Tanzania sijapata mwimbaji akanishawishi. I challenge you. Wengine walianza vizuri, mwisho nao wakaamua kurudia kwenye ugoro jumla. Wameendelea na ugoro wao. Wameendelea wengine madawa ya kulevya, wengine bangi. Ovyo tu. Lakini nataka nikwambie, dunia haitafuti watu waliohitimu kwa nje. Dunia inatafuta watu waliohitimu kwa ndani. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Hebu mpigie Jehova makofi yanayoeleweka hapa. Hallelujah. Nazungumza juu ya kudevelop your personality. Kitu usifike mahali ukajiona tu kiutukufu kidogo kina silence your personality. Sasa umeshaweza. Umeweza nini? Sasa ninapozungumza hapa, nazungumza katika ujumla wa mambo makubwa sana sana.
Niliwahi kuzungumza hapa nikasema kuna mtu mmoja alienda university, lakini ndani yake alikuwa anajifahamu kwamba anataka kusoma mambo ya insurance. Alikuwa anataka kujiendeleza na kuwa na development ya juu ya insurance huko Marekani. Alafu akafika chuo kikuu, kunakuta kuna curriculum nyingi na ka insurance kiko pale tu. Sasa anasema mimi nataka kusoma in deeply juu ya insurance. Professor akamwambia no, lazima usome hiki na hiki na hiki, semester hii utasoma hivi. Anasema mimi naona kama napoteza muda. Akamwambia vinginevyo chuo hakitakupa cheti. Anasema potelea mbali, mimi sihitaji chuo hapa, lakini ndani yangu sihitaji cheti hapa, lakini ndani yangu nasikia kuangalia sana juu ya insurance. Baba yangu ana kampuni ya insurance, ametembea nayo miaka 50, haina tija. Mimi nataka nirudi nikalete majibu ya familia. Kwa hiyo msiniambie hapa kila siku kusoma mara pai mara kipenyo. Mimi sielewi hii habari. Kwa hiyo profesa akamwambia okay, mimi nitaweza kukusaidia. Kwa hiyo anaingia, anakuja chuo kikuu, anaingia library, anasoma na kusoma na kusoma juu ya insurance. Anapekua na kupekua na kupekua juu ya insurance. Anaomba wale maprofesa wakiwa off day, wale ambao wana utaalamu, anaenda kutafuta idea. Akakaa pale, degree yake ilikuwa ni ya miaka 3 na akakaa pale kwa miaka 2, alafu akaondoka. Mwaka wa 3 wenzake wakagraduate. Mwaka ule mmoja alipoingia porini kwa ajili ya ile knowledge ambayo amegain, alipotoka kwenye hiyo tobu na kuambia wale wenzake wanamaliza masters degree, alikuja kuajiri yeye kwenye kampuni ya insurance yake. Miaka 5 baadaye dunia iliona contribution ambayo amefanya ya ajira Marekani ilikuwa kubwa, wakamuita university, wakampa PhD ya honorary doctorate, akaitwa doctor na yeye, lakini amepewa degree ya heshima. Kwa nini? Amefanya kazi to the maximum. Watu ambao ni tunaowaita chief executive directors, sio waliohitimu kwa nje, ni waliohitimu kwa ndani. Ayayayayaya, makofi yanayoeleweka hapo. Hallelujah. Kwa hiyo jaribu kutenga miaka yako na pengine kuwa na ufahamu juu ya jambo ambalo unataka kufanya. Kuna wengine wananiambia mchungaji, unajua mimi sina kazi. Acha na hiyo habari. Hakuna kipindi kizuri kama kipindi ambacho hauna kazi. Ndio kipindi cha kujifunza mambo mengi duniani. Tofauti na leo. Mimi ni zamani sijui niseme nini. Lakini ninaona vijana wa leo wamebaki na simu. Wakati hiyo simu alionayo ni utajiri mkubwa sana. Lakini anapokea tu vikatuni na vichekesho. Juzi nilikuwa benki hapo ya CRDB hapo Mlimani City. Nikakutana na kijana mmoja tumekaa naye pembeni hapa tunasubiria kwenye dirisha moja. Nikasema huyu naye chizi. Nilipoangalia nikakuta anacheka na simu yake, ana vikatuni vyake. Hovyo tu, muda wote unacheka. Kwa raha gani uliokuwa nayo? Muone kwanza. Na shetani amewawekea bumbuazi la simu. Una access ya library duniani. Hivi mimi ngoja nikupe ushuhuda. Kuna wakati nilikuwa nikiangalia ma public speaker duniani miaka hiyo ya zamani, na niko hovyo kabisa, lakini nikasema no, nataka kuwa public speaker. Kwa hiyo nikaenda nikatafuta kitabu kimoja, nilikinunua a lot of money, The Mastering Public Speaking, namna gani ya kuzungumza kwenye public, how to prepare the speech. So na mimi sikupata nafasi pengine ya kwenda university by the way, lakini na mimi nilikuwa nakaa Tegeta miaka hiyo. Ninaondoka asubuhi napanda daladala na kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam na kitabu changu asubuhi na mapema kabisa. Wale wamesajiliwa vyuo, wana cheti, wana vitambulisho, wana kila kitu. Mimi ninakwenda pale chuo kikuu cha Dar es Salaam na kitabu changu cha Public Mastering Speaking, how to speak publicly, how to prepare the speech, how to preach non-stop. Kwa hiyo nikabeba kitabu changu kina ma contribution ya kina Billy Graham, matheologian wakubwa akina Martin Luther, wanazungumza the way, kuna maquotation kibao, mhubiri aweje. Nikabeba kitabu changu naenda pale, naenda chuo kikuu, nashuka daladala, napanda barabara za daladala zao, nashuka. Bahati nzuri pale chuo kikuu ni pazuri, kuna vyuo vingine havina hata access. Hiki cha kwetu, Mungu ambariki Mwalimu Nyerere, kuna daladala unaenda unashuka, uhitaji kitambulisho, unashuka.
Na mimi naenda natafuta mti ulioko mmojawapo pale chuo kikuu na keti na kitabu changu. Hours napekua, wale wanasoma wamesajiliwa na mimi nimesajiliwa ndani yangu. Ngoma draw. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Halafu inua mkono wako mpigie Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Ngoma draw. Wale wamelipa ada, mimi nimelipa ya mbinguni. Nakwambia nakaa pale pana mgarden nahangaika kule ndani. Wananijua. Si wote tu ni wanafunzi tunalingana lingana humo ndani. Na bahati nzuri hakuna uniform. Hivi kuna fursa nyingine msiziache zikapita hivi hivi. Na mimi namwambia Bwana, hawa wakiondoka na madigrii yao, na mimi niondoke na digrii ya kukuhubiri Jehova, ijulikane hivi leo ya kwamba na mimi nimekuja hapa. Haya, hayo makofi hayatoshi, mpigie Jehova vigele. Haleluya. Wewe nikawa naenda pale, ninazunguka, niliweka kipindi cha miaka 2 nimesoma pale, mimi na mdigrii wangu huko pale chuo kikuu, na utanijia tu ghafla. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lakini nikaenda pale nikajifunza, nikakaa miaka 2, naenda kukaa kwenye hiyo miti ya chuo kikuu hapo. Hicho chuo kikuu cha Dar es Salaam hakuna mti nisiojua hapo. Hakuna mti usiojua. Manake watu wako wakiingia hawa wa taaluma hii wanatoka, wengine wako kwenye ukumbi sio wa Nkrumah, sio wako kwenye ukumbi gani, hawa wako kwenye ukumbi gani, na mimi niko hapo msomi. Hivi nataka niwaambie impact ya chuo kikuu cha Dar es Salaam mnaiona au hamuioni? Ndani yangu inaonekana au haionekani? Sio lazima niwe na cheti, lakini nina uwezo wa kukuamsha saa 10 ukaja hapa. Hayo makofi hayatoshi, pigie Yesu anayeeleweka. Haleluya. Yaani nina pale chuo kikuu cha Dar es Salaam kitabu ambacho nilisoma na nikawa natumia zile library zao pale, naingia nasoma vitabu, nakaa, naenda nahojiana na maprofesa, naenda palikuwa na profesa anaitwa Profesa Emmanuel Mjema, alikuwa pale chuo kikuu. Naenda namwambia profesa, utanipa masaa 2, nataka kujifunza juu ya jambo fulani, ananisaidia. Nimekaa hapo nikamaliza. Sasa utake usitake, digrii yangu ya chini ya mti inakuamsha saa 10, unaacha kitanda chako, unaacha kila kitu na unakuja hapa, na bado utakuja na utaendelea kuja dunia nzima, dunia nzima. Wa asubuhi wananifuatilia, wa mchana wanafuatilia, maredio wapi wapi. Kwa nini? Ni chini ya mti ya chuo kikuu, bila kusajiliwa, bila kitambulisho, bila kulipa ada. Alafu unaniambia unakaa nyumbani huna kazi. This is your time. Just go somewhere, read and read and read and read and read. Nenda kasome, soma, soma, soma vitabu kadiri unavyoweza. Potelea mbali, hata kama huwezi kusoma vitabu vingine, nenda na Biblia. Mhubiri hujui chochote, unasema unahubiri, mwinjilisti wa wapi? Nenda na Biblia somewhere. Just go and sit. Just study the Bible. Read the Bible. Read and read. Pray. Hata kama unakaa Manzese, mlango huu una taarabu, mlango huu una mipasho, ondoka hapo, nenda vyuo vyetu hapa Dar es Salaam, vyuo vyetu, mashamba yako huko Bagamoyo, chini ya mikorosho. You can go there to study, even your business, even your personality. Bado haujajijua, haujajitambua, lazima utumie nafasi ya kujiendeleza peke yako. Simama juu, simama, simama, simama. Sasa nitakapokuja kupata na madigrii mengine, msinishangae. Yaani atakapokuja na mengine ya ajabu msinishangae. Kwa nini? Yapo kwenye ulimwengu wa roho. Inua mkono wako. Baba, asante, umelituma neno lako asubuhi ya leo na umesema na kanisa lako. Ninaomba uwabariki watoto wako hawa. Ninajua kila mtu anaondoka akiwa na mawazo ya kufikiri jambo fulani katika maisha yake. Baba, ninamfunika na damu yako ya thamani ikanene mema. Ninaomba utukufu na uso wako mfunike, e Bwana. Uwepo wako uende pamoja naye. Uibariki siku ya leo, uishike mikono yake na kumuongoza. Bwana, mpe kujiendeleza kibinafsi. Mbariki kila mtu aliyeko kwenye tobu yake. Mshike na mkono wako ulio hodari, e Bwana. Uso wako uende pamoja naye. Funike na uwepo wako na nguvu yako ya ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikamnenee mema. Mbariki Mungu Mwenyezi, aingiapo na atokapo, tangu sasa na hata milele. Bariki maisha ya kila mtu aliyesikia sauti hii na aliyefika kwenye ibada hii. Zipokee na dhabihu na sadaka zetu, na ubariki siku ya leo na juma hili. Huu ndio mwezi wa sita na hii ndio tarehe 1. E Bwana, tunauweka wakfu mwezi huu. Tunakataa maroho ya balaa na mikosi na kisirani na kila mauti na maajali ya kila namna yaliyokusudiwa mahali mahali. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninavunja kila tambiko na apizo na madhabahu za Baali na madhabahu za mahali pa juu juu ya mwezi wa sita. Baba, tunavunja matambiko, ninakataa kisirani cha kila namna. Bwana, ubariki mwezi huu na watoto wako, ukawe mwezi wa baraka. Tubarikie kuingia na kutoka kwetu sasa na hata milele. Amina. Pokea mbaraka wa Bwana, na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na uitwe heri katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waseme amen. Pigie Jehova makofi mengi, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi na naomba uchukue sadaka yako nzuri kabisa. Unapotoa sadaka kwa haraka na kukimbilia kazini, mwambie Mungu akupe neema ya kuendeleza nafsi binafsi ndani yako, kuwe na personality development ndani yako. Mungu akubariki, uende ukauone mkono wa Bwana. Tuonane kesho jioni, lakini usiache kuungana pamoja nasi kuanzia Jumatatu. Tafadhali wakaribishe na watu wengine. Tunaanza darasa jipya ya juu ya personality development. Mungu akubariki, uende ukauone mkono wa Bwana. Na praise team, karibuni.
Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi. Bwana, mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli ume
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in